Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Kipekee kabisa naomba nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Na Mheshimiwa Spika, hii imeendelea kujidhihirisha kupitia mradi mkubwa wa miji 28 ambao una thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1. Mheshimiwa Spika, sambamba na hili tunafahamu kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, serikali imejipanga kwenda kuhakikisha tunafikisha huduma ya upatikanaji maji vijijini kwa asilimia 95 na kuimarisha upatikanaji wa maji vijijini utakuwa unafikia asilimia 85 na mijini utafikia asilimia 95. Hii inaendelea kuonyesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, hadi kufika mwaka huu mwezi Mei 2022 huduma ya upatikanaji maji vijijini imefikia asilimia 74.5 na huduma ya upatikanaji maji mijini imefikia asilimia 86. Hii inaendelea kuonyesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais anaenda kufanya changamoto ya maji hapa Tanzania kuwa historia. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu kabisa naomba niombe serikali katika mwaka wa fedha ujao 2023/24 waone namna gani ya kuweka msamaha wa kodi zinazotumia nishati ya jua, yani solar water pumps, ili kuweza kurahisisha kufikisha maji kwa wakazi, lakini vivyo hivyo kuweza kurahisisha kilimo cha umwagiliaji ambayo ndiyo dira ya serikali. Mheshimiwa Spika, eneo langu la pili, naipongeza serikali kwa kuanza utekelezaji wa blueprint katika eneo la urahisishaji wa biashara, yani ease of doing business, kwa kuhamisha baadhi ya shughuli za utoaji wa viwango kutoka kwenye taasisi za kisekta na kwenda TBS, Shirika la Viwango Tanzania. Kwa mfano, katika sehemu ya 3, ya 7, ya 11, 21, 23, 30 na 32 ya mswada huu wa sheria ya fedha. Lakini Mheshimiwa Spika, napata hofu kuhusu uwezo wa TBS kumudu na kubeba majukumu yote haya, ukizingatia kwamba majukumu haya yanahitaji uelewa, yanahitaji na taaluma, jambo ambalo yapo kwenye taasisi za kisekta na sio TBS. Kwa mfano, swala la usalama wa chakula. Mheshimiwa Spika, hata hivyo naelewa dhamira ya dhati kabisa ya serikali kufanya hivi ni kuondoa mgongano na mwingiliano baina ya hizi taasisi za umma katika kusimamia biashara na wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa niombe sana serikali ipitie upya uamuzi huu ili kuhakikisha kwamba vinaendelea kusimamiwa na taasisi za kisekta. Hivyo Mheshimiwa Spika, ningependa kupendekeza kwa serikali kwamba katika vifungu vyote hivi tajwa iongeze takwa kuwa vifungu hivi, iongeze takwa kuwa viwango vitakavyowekwa na taasisi za kisekta viwe vimehuishwa, yani kufanya harmonized standards, na TBS iwe na jukumu la kuhakikisha kwamba viwango hivi vimekuwa harmonized na endapo vimefuatwa. Mheshimiwa Spika, kwa kufanya hivyo tutaweza kuhakikisha kwamba taasisi za kisekta zinasimamia viwango na TBS inakuwa na jukumu lake la kuhakikisha kwamba viwango hivyo vimeuishwa na vimefuatwa, kulikoni hivi sasa kuweka mzigo mkubwa kwa TBS, na hata hapa ilipo TBS inaelemewa na kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, eneo la tatu, naipongeza sana serikali kupitia hii ibara ya 135 ya mswada wa sheria huu wa fedha ya kuamua kuondoa mzigo wa kulipa SDL kwa waajiri ambao wanatumia wanafunzi kwa muda, yani intern students, kwa vyuo vikuu. Na Mheshimiwa Spika, uamuzi huu utatoa fursa kwa vijana wengi zaidi kuweza kupata ujuzi na uzoefu, yani practical training. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu kabisa, si tu vijana wanaosoma vyuo vikuu ambao wanahitaji kupata fursa hii. Fursa hii iende kwa vijana wote. Hivyo napenda kupendekeza kwa serikali ifanye maboresho kidogo kuhakikisha kwamba msamaha huu wa ulipaji wa SDL unatolewa kwa waajiri wote watakaotumia wanafunzi, yani intern students, kutoka vyuo vyote ikiwemo vyuo vya kati. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naomba nirejee tena kwa dhamira ili kutekeleza dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani.
Serikali ihakikishe ya kwamba itatoa msamaha wa kodi katika solar water pumps. Hata kama itakuwa katika mwaka huu wa fedha, basi ihakikishe itafanya hivyo katika mwaka wa fedha 2023/24. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ione namna gani ya kubakisha jukumu la viwango kwenye taasisi za kisekta na badala yake TBS isimamie kuhakikisha kama uhuishaji umefanyika na utekelezaji wake. Na jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ni serikali ihakikishe ya kwamba huu msamaha wa waajiri ambao watatumia wanafunzi wa ulipaji wa SDL uende kwa vyuo vyote na sio tu vyuo vikuu, ikiwemo vyuo vya kati, ili iwe ni chachu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wanaweza wakapata ujuzi wa kazi kwa maana ya practical training. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, kwa kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa usikivu mkubwa wa namna ambavyo anachukua maoni ya wabunge na kuyafanyia kazi, na hii inaendelea kutupa sisi moyo wa bunge kuendelea kuishauri serikali kwa tija. Lakini kwa spidi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni dhahiri kabisa malengo mengi ambayo tumejiwekea yataweza kutekelezeka kabla hata ya kufikia 2025, hivyo kuhakikisha kwamba njia yetu ya huko mbele itakuwa ni kuteremka. Mheshimiwa Spika, vivyo hivyo kwa niaba ya kina mama na watoto wa kike na vijana wetu hapa Tanzania, natoa shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kutoa ada, kwa kuhakikisha kwamba kutakuwa na elimu bila malipo ya watoto kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Kwa maana hiyo imeondolea mzigo mkubwa sana familia na hasa wakina mama ambao waga wanabeba jukumu kubwa sana la kulea na kutafuta fedha za hapa na pale za kuendesha mambo kadha wa kadha kwenye familia zetu. Na hii inaonyesha kwamba kwa sisi wakina mama tusiwe na woga wa kuendelea kuongeza familia, maana kuongeza watoto ni baraka, na kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan basi watoto wetu watasoma na sisi tuendelee kuongeza Watanzania ili tuwe wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii.
Shukrani sana.